Anapohitaji kuingia chooni anazuiliwa sababu tu ana ngozi nyeusi, na bibie naye anapohitaji kwenda msalani anakuta pameandikwa hasa ni kwa ajili ya watu weupe tu. Oh my God. Hii ni movie inayoelezea historia ya mchezaji wa kwanza mweusi wa baseball kushiriki ligi kuu nchini Marekani. Tafadhali niazime sikio lako, hususan kama wewe ni Mwafrika. Movie inaanzia kwa Mr. Ricky jijini Brooklyn, ambaye ni mmiliki wa timu ya baseball Brooklyn Dodgers. Mzee anawaambia wasaidizi wake Clyde na Harold kwamba ninachotaka kukifanya mke wangu hata kiwafiki na nitaonekana kwamba nazeeka vibaya, ila nitakifanya. Anapoulizwa ni kitu gani hicho, anasema nataka kumleta kijana mweusi aje acheze katika timu yangu. Wasaidizi wanamkatalia wazo lake, ila anawaambia dola haina rangi nyeupe wala nyeusi, ila ni rangi ya kijani. Kwa hiyo hakuna haja ya ubaguzi wa rangi katika kuitafuta pesa. Mr. Ricky anaendelea kusema kwamba sijui atakuwa ni nani huyu kijana wala wapi anatokea, ila anakuja. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1945. Upande wa pili linaonyeshwa basi la timu ya baseball inayoitwa Kansas ikiwasili katika sheli moja kwa ajili ya kuweka mafuta. Baadaye waendelee na safari yao kuelekea Chicago. Sasa mchezaji mmoja anayeitwa Jackie Robinson anaelekea chooni, ndipo anazuiliwa na mzungu anayewatilia mafuta na kuambiwa hawezi kutumia choo hicho. Jackie anamwambia yule mzungu, acha na wewe kututilia mafuta, tutatia mbeleni. Hivyo jamaa itabidi tu amruhusu kutumia choo kile. Jackie Robinson anakutana na Mr. Clyde anapotoka tumsalani na kumpeleka kwa Mr. Ricky. Anapofika anamuuliza Mr. Ricky, kinahusiana nini hiki kikao au mwaliko huu? Anajibiwa ni kuhusu baseball. Nataka nikupeleke kwa washirika wetu huko Montreal, na endapo utafanikiwa kufanya vizuri huko, basi tutakujaribu katika timu yangu ya Dodgers. Utacheza na wachezaji weupe na nitakulipa $600 kwa mwezi, na ukifanikiwa kupata na kusaini mkataba wetu, basi tutakupa bonus ya $3,500. Jackie anafurahi, ila anapewa swali moja tu, nalo ni je, utaweza kudhibiti hasira yako? Anauliza kivipi? Anaambiwa utakuwa ni mchezaji mweusi pekee, hivyo utabaguliwa kwenye timu, migahawa, mahoteli. Kwa hiyo unatakiwa kuwa ni muungwana. Je, utaweza? Jackie anamwambia endapo utanipa jenzi na namba, basi nitaweza. Ungana nami nikupe simulizi kamili ya hii movie. Mimi naitwa akadir, subscribe channel yetu hii ya Mamovie Empire. Na ukihitaji movie hii basi karibu katika grupu letu kwa shilingi 3,000 tu utajiunga na utapata movie kwa mwezi mzima. Jackie anafurahi sana na anafikia hatua ya kufunga ndoa na mpenzi wake Rachel na kusafiri moja kwa moja kuelekea Florida. Ila wakiwa airport, Rachel anapigwa na mshangao mkubwa sana na kumwambia mume wake Jackie, sijawahi kuona kitu kama kile kabla. Ni nini? Choo kimeandikwa ni watu weupe tu. Rachel anaamua kuingia hivyo hivyo. Wakiwa hapo hapo kwa muda mrefu, Jackie anaambiwa ndege imeamua kupunguza uzito wa abiria, ila ghafla wanawaona abiria weupe wakipelekwa ndani. Wanauliza, ina maana mumeuza siti zetu kwa watu wengine? Wanachojibiwa, shikeni simu upigeni polisi au nipige mimi.
Sheriff, or should I?
Inawabidi wapande basi tu hadi Florida, na wanafika na kupokelewa na ripota anayeitwa Wendell Smith. Jackie anaripoti uwanjani siku ya kwanza. Mr. Ricky anamkutanisha na meneja wa Montreal Royals anayeitwa Mr. Clay. Mr. Clay anamtusi Jackie kwa mbali na kumwita niga, na Mr. Ricky anamwambia endapo utashindwa kumchukulia kiungwana Jackie, basi nitakufuta kazi. Jackie anarudishwa kwenye makaazi anayokaa na anakutana na Mr. Brock na anamwambia, mkeo aliniuliza asubuhi ni nini nimwandalie shujaa atakaporudi. Jackie anamwambia Mr. Brock, mimi sio shujaa, Just ni mchezaji tu. Ila anaambiwa kwa ulichokifanya leo, basi vijana wote weusi wanaocheza baseball wewe kwao ni shujaa. Sasa inawekwa mechi baina ya Florida Dodgers na Montreal ambayo kwa sasa ndiyo anaichezea Jackie. Milango ya kuingilia uwanjani ni miwili tofauti, imagine, ya watu weupe na watu weusi.
Jackie wakati anaingia uwanjani, mashabiki weupe wanaanza kumshambulia kwa maneno, lakini hakujali na anafanikiwa kufanya vizuri sana katika mechi hiyo.
Got a thick skin.
Basi bana, baada ya mechi kuisha, majira ya usiku, kuna mzee wa kizungu anakwenda katika nyumba anayoishi Jackie na kuwauliza yuko wapi yule mchezaji mweusi. Anajibiwa kalala, rudi asubuhi, ila anawaambia sitarudi. Ila jamaa wengine wanakuja na wakifika hapa wakimuona, basi matatizo, matatizo, matatizo yatatokea. Usiku ule ule wanamwamsha Jackie na kumtoa katika eneo lile. Masikini we. Sasa siku nyingine Jackie anaingia tena uwanjani na anaendelea kufanya vizuri kama kawaida, ila ghafla askari anaiangalia usalama uwanjani hapo anaingia na kumfata Jackie na kumwambia atoke uwanjani au atapelekwa jela. Mr. Clay anamkingia kifua Jackie na kuuliza nini shida. Askari anamwambia katika huu mji hakuna mtu mweusi anayeruhusiwa kujichanganya na watu weupe, hivyo itabidi wamsambaratishe. Na kweli Jackie anatolewa uwanjani. Oh my God. Ila Mungu sio Wasumani, walisema wazee wa zamani walioishi kabla duniani, na leo nimeamini. Jackie anaitwa na Mr. Ricky na anaambiwa kwamba umepata nafasi rasmi katika timu ya Montreal Royals, na kipindi watakapoelekea katika siku ya ufunguzi basi utakuwa nao pamoja safarini. Na kweli Jackie anaondoka na kuelekea katika ufunguzi wa ligi hizo. Jackie anazidi kung'arisha jina lake na mkewe Rachel anafanikiwa kujifungua mtoto baada ya miezi 8. Wachezaji baadhi wa klabu ya Brooklyn Dodgers wanaanzisha kampeni ya kwamba endapo Jackie atapewa nafasi rasmi ya kucheza katika timu yao hiyo, basi watakuwa na mgomo wa kutokucheza tena basket katika timu hiyo, sababu tu hawahitaji kucheza na mtu mweusi. Vikwazo ni vingi sana kwa Jackie Johnson, ila Mola ndiyo muamuzi. Jackie anapigiwa simu na ofisi ya Mr. Ricky na huwezi amini, anapewa mkataba rasmi wa timu ya Brooklyn Dodgers na kushiriki katika ligi kuu. Mengi yanatokea katika movie hii, na mwisho anapewa jenzi nambari 42 mgongoni, na hii ndio inakuwa namba inayoheshimika zaidi katika mchezo wa baseball kutokana na umahiri anaoufanya Jackie. Itafute hii movie inaitwa 42, yani nambari 42. Hakika hautajutia. Wapi utaipata? Ni kwetu Mamovie Empire. Karibu katika grupu letu la Telegram kwa shilingi 3000 tu. Tupigie au tutumie ujumbe kwa ajili ya kuunganishwa na grupu. Mimi naitwa